Ni maonyesho ya Nane Nane ya kimataifa mwaka 2024. Tuko katika viwanja vya Nzuguni na kama unavyofahamu kwamba elimu inazidi kutolewa katika maeneo haya katika masuala mazima ya ufugaji, uvuvi na masuala ya kilimo. Unaweza ukashangaa NIC na wenyewe wako hapa, shirika la bima. Watatuambia wako hapa kwa sababu gani wao kama wao. Karibu sana. Kwanza ujitambulishe jina lako, unaitwa nani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Alex Suzuguye, ni meneja wa kanda ya kati wa shirika la bima la taifa NIC Insurance. Shirika la bima la taifa ni kwa wale ambao wafahamu ndugu mtangazaji, ni shirika la serikali linalomilikiwa na serikali kwa 100% ambalo lilianzishwa mwaka 1963. NIC ndiyo kampuni ya kwanza ya bima kuanzishwa hapa nchini. Serikali kwa kuona umuhimu wa sekta ya bima kwenye nchi yetu iliamua kuanzisha shirika la Watanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linawalinda Watanzania dhidi ya majanga pale yanapokuwa yametokea, na hii ndio kampuni inaitwa National Insurance, NIC Insurance, shirika la bima la taifa. Tunapatikana nchi nzima. Ukifika kila mkoa ukiulizia ofisi za bima utafika NIC. Ni kampuni ya bima pekee ambayo ina uzoefu kwenye soko la bima kwa zaidi ya miaka 60. Ndugu mtangazaji, shirika letu linatoa huduma za aina mbili. Kwanza tunatoa huduma za bima za mali na ajali, Kiingereza tunasema general insurance. Lakini vile vile tunatoa huduma za bima za maisha, yaani kwa Kiingereza tunasema life insurance. Nikianza na bima za mali na ajali, ndugu mtangazaji, bima za mali na ajali zinajumuisha zile bima zote ambazo watu wengi wanazifahamu. Kwa mfano, bima za magari. Shirika linatoa bima za magari za aina zote. Na sasa hivi tumeona sasa hata Watanzania wengi ambao zamani walikuwa wamepoteza imani na hili shirika. Utafahamu kwamba bima kipindi cha miaka ya 90 iliteteleka. Wengine wakasema bima imekufa. Lakini ndugu mtangazaji, bima haikufa, bima ilizimia tu. Na sasa hivi tunasema imefufuka na gari limefanyaje? Gari limewaka. Kwa hiyo tunaona Watanzania wengi wanakuja na kukatia bima mali zao NIC. Na nichukue fursa hii kwa wasikilizaji wetu wanaosikiliza sasa hivi au wanaotazama na sasa hivi Radio Mwangaza, wafike hapa viwanja vya Nane Nane eneo la Nzuguni jijini Dodoma. Tuko hapa banda la kwanza kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto. Tuko hapa tunatoa elimu za bima mbalimbali ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawalinda Watanzania dhidi ya majanga. Si watu tunawaambia kwamba swala zima la majanga watu waachie sisi bima. Na watu tunasema sisi ndio bima, kuhakikisha kwamba tunawapa protection wateja wetu dhidi ya majanga ambayo yanaweza akawakuta pale wanapokuwa wamekutana na ajali. Lakini vile vile tuna bima zingine ambazo tunazitoa kwenye bima za mali na ajali kama bima za nyumba. Nafahamu wananchi wengi sana wamekuwa wakipata changamoto. Unakuta mtu ana nyumba alafu hajaikatia bima. Inapotokea janga la moto limetokea, yule mtu anarudi kuwa maskini. Ndugu mtangazaji, utakubaliana na mimi kwamba swala la ujenzi wa nyumba ni gharama kubwa sana. Lakini hebu fikiria nyumba yako ndani ya dakika chache tu yote inaisha na teketea kwa moto. Na unajikuta nyumba yako hujakatia nini? Haujakatia bima. Kwa tunachukua fursa hii kuwaelimisha Watanzania waone umuhimu wa bima ni nini, ili waweze kujilinda pale majanga yanapotokea, waweze kuwa protected, kwamba warudi kwenye hali yao ya awali kabla hawajapata nini? Kabla hawajapata majanga. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, tuna bima zingine, tuna bima za usafirishaji, tuna bima za usafiri, tuna bima za biashara, tuna bima za ujenzi na ukandarasi. Zote ni aina za bima ambazo tunazitoa. Tunasema sisi tunatoa aina za bima zote. Ndio maana ukizungumzia wakongwe wa bima, mababa wa bima Tanzania, unazungumzia NIC. Asante ndugu mtangazaji.
Shukrani sana. Tumefahamu mna bima mbalimbali na ninyi ni wakongwe. Pengine turudi kwa upande wa wakulima, wafugaji na wavuvi. Ni majanga yapi ambayo yanaweza kumtokea kwa mfano mfugaji ama mkulima ama mvuvi hadi aweze kupata bima ama faida kutoka kwenu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali nikieleza nilielezea kuhusiana na bima za mali na ajali ambazo tunakuwa tunazitoa, lakini vile vile tuna bima za maisha. Tunasema kitaalam life insurance. Hizi ni bima ambazo tunazitoa kwa ajili ya kulinda maisha ya Watanzania. Ndugu mtangazaji, utakubaliana na mimi kwamba katika familia kuna mtu ambaye anategemewa kwenye familia. Inawezekana akawa ni baba au ni mama ambaye anategemewa na familia. Sasa hebu fikiria yule mzazi anapokuwa hayupo. Let's say baba alikuwa anafanya kazi au anafanya biashara. Kesho amepoteza maisha. Ameacha familia iliyokuwa inamtegemea na alikuwa hana nini? Hana bima. Familia inaishije baada ya kuwa mzazi wao ameondoka? Kwa sisi kama bima tukatengeneza bima maalum, bima za maisha kwa ajili ya kuwasaidia ndugu au wategemezi pale inapotokea kwamba mzazi amefanyaje, amepoteza maisha. Lakini vile vile sio tu kupoteza maisha, Kuna namna ambayo tunatengeneza bidhaa nyingine ambayo Mtanzania yoyote anaweza kuwa anaweka akiba yake kidogo kidogo, bima ambayo inaweza ikampa ulinzi wa maisha yake, lakini vile vile ikamtengenezea njia mojawapo ya kujiwekea akiba ili aweze kufanya uwekezaji kwa maeneo mbalimbali. Kuna bima ambayo mteja anapokuwa anaweka pesa yake kila mwezi anakuwa anapata riba ya 7.5%. Kwa hiyo inamwezesha hata siku bima yake inapokuwa imeiva akapata pesa anakwenda kufanya shughuli zake anazokuwa amepanga kuzifanya. Kwa hiyo inawezekana labda anapanga kufungua biashara, anapanga kununua gari, anapanga kufanya ujenzi, anapanga kununua kiwanja. Baada ya bima yake kuiva anaweza akachukua hela yake, maisha yakaendelea. Sasa nije moja kwa moja kwenye swala la madhumuni yetu sisi kuja kwenye viwanja hivi vya Nzuguni jijini Dodoma kwenye maonyesho ya kitaifa ya wakulima Nane Nane. Ndugu mtangazaji, sisi NIC kama nilivyosema, mwaka 2019 tulikuwa kampuni ya kwanza kabisa kuanzisha bima ya kilimo baada ya kufanya utafiti na kugundua kwamba wakulima wengi wa nchi hii wamekuwa wanakutana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, changamoto za ukame, changamoto za wadudu kwenye wanapokuwa wanafanya kilimo, na mwisho wa siku wengi wamekuwa wanaishia kuwa maskini. Kwa sababu unakuta wengi wanaolima wanajikuta swala zima la bima hawalitilii mkazo, swala zima la bima wanakuta hawana uelewa nalo. Kwa hiyo mkulima analima kile kilimo cha mazoea. Na sasa hivi tumeona kwamba serikali imekuja na ajenda ya 10-30. Maanake ni kwamba lengo la serikali ni kwamba kufikia mwaka 2030 sekta ya kilimo iwe imekuwa kwa 10%. Sasa hivi sekta ya kilimo inakuwa kwa wastani wa 4% mpaka 5%. Kwa hiyo lengo la serikali ni kwamba sekta hii ya kilimo iwe imekuwa kwa kiwango cha 10%. Sasa sisi kama bima kazi yetu ni nini? Ni kuhakikisha kwamba tunamfanya mkulima sasa anapokuwa analima asiwe na stress. Mkulima anapokuwa anafanya kilimo asiwe na mawazo kwamba labda atapata hasara, aogope kufanya kilimo. Sisi tunahakikisha kwamba tunamlinda mkulima dhidi ya majanga yote ambayo anaweza yakatokea kwenye kilimo chake na kumfanya asiweze kufikia malengo. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, tunaona sekta ya kilimo inachangia kwenye uchumi wa nchi kwa sasa kwa kama 35%. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo ambayo imeajiri takriban 80% ya Watanzania iweze kuchangia kwa karibu 50% ya pato la taifa. Sasa sekta ya kilimo inawezaje kuchangia ikiwa majanga ambayo yanawakuta wakulima hayajaweza kudhibitiwa? Ndio maana sisi bima sasa tukatengeneza hii bima maalum kwa ajili ya kuwalinda wakulima inapotokea majanga yanapotokea, basi mkulima asiweze kurudi nyuma na kupata hasara. Sasa bima ya kilimo ni nini, ndugu mtangazaji? Bima ya kilimo ni bima ambayo inamsaidia mkulima kumlinda dhidi ya majanga au hasara pale inapotokea majanga yametokea kwenye kilimo anachokifanya na hivyo kumsababishia kupata hasara. Kwa hiyo mkulima akiwa na bima ya kilimo hawezi kupata hasara, kwa sababu akipata hasara kutokana na sababu yoyote ile, bima itamfidia na kumrudisha kwenye hali yake ya awali ili aweze kupata tena pesa au mtaji wa kumwezesha kwenda kwenye msimu mwingine wa kilimo. Sasa kwenye bima ya kilimo tunalinda majanga gani? Majanga ambayo tunalinda, kuna majanga mbalimbali. Kuna majanga ambayo ni ya hali ya hewa. Kwa mfano mvua zilizokithiri au tunasema Kiswahili mafuriko. Tumeona msimu uliopita wakulima wengi Tanzania wamepata hasara kwa sababu mvua zilikuwa nyingi sana, tofauti na matarajio ambayo yalikuwepo. Ndio maana tunasema haya ni majanga ambayo mabadiliko ya hali au mabadiliko ya tabia ya nchi yanapokuwa yametokea. Lakini vile vile kuna swala zima la ukame au upungufu wa mvua. Mwaka juzi tuliona ukame ulikuwa umetokea maeneo mengi sana. Na sisi bima NIC tuliwalipa wakulima wengi ambao walikuwa wamekata bima na sisi kwenye bima ya kilimo. Kwa mfano wakulima wa kule bonde la West Kilimanjaro ambao wanalima zao la ngano walipata hasara, tukawafidia zaidi ya milioni 300. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, kuna majanga ya wadudu au nzige ambao unasikia labda nzige wameenda wamekula mazao. Hao ni majanga ambayo pia tunayalinda dhidi ya hasara kwa wakulima. Lakini ndugu mtangazaji, vile vile tuna majanga mengine kama magonjwa kwenye mimea, kwenye mazao. Kwa sababu kama nilivyosema bima ya kilimo ina maeneo makubwa mawili. Moja ina eneo la mazao, lakini vile ina eneo la mifugo. Sasa kwenye upande wa mazao tunaona kwamba mazao yanakuwa yanakutana na changamoto ya magonjwa muda mwingine. Kwa hiyo kama mkulima hana bima anajikuta amepata hasara. Kama alitarajia kwamba atavuna ekari fulani, amini kilo fulani za mazao, anajikuta ameshindwa kufikia malengo kwa sababu ya majanga ambayo yanakuwa yametokea. Lakini pia kuna upepo. Unaweza ukatokea na ukasababisha uharibifu wa mazao. Kuna majanga ya moto yanatokea. Tumeona kwa mfano wakulima wanaolima mazao kama miwa, wanaolima mazao kama mtama, muda mwingine wanaolima mpunga, Muda mwingine moto unatokea na unaunguza mashamba, mkulima anarudi anapata hasara, na mwisho wa siku, na ndio maana unaona watu wengi wamekuwa wanakata tamaa kwamba kilimo hakilipi, lakini kwa sababu wamekuwa wanalima kilimo cha mazoea, sio kilimo ambacho ni biashara. Tunasema kilimo ni biashara. Kwa mkulima anatakiwa alime kisasa. Swala la bima lazima alipe kipaumbele, kwa sababu ndilo litakalomsaidia inapotokea majanga yamefanyaje, majanga yametokea. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, kuna majanga mengine ya wanyama waharibifu wanaopita kwenye mashamba na kuharibu mazao. Kwa hiyo ni mojawapo pia majanga ambayo tunakinga kwa mkulima. Lakini tuna mvua za mawe ambazo zinatokea. Tumeona mwaka jana wakulima wanaolima zao la tumbaku upande wa mkoa wa Tabora na maeneo ya Kahama pamoja na mkoa wa Mara, tuliweza kuwafidia baada ya kuwa wamepata changamoto za mvua za mawe. Lakini vile ndugu mtangazaji, naomba sasa nieleze kwamba ni mazao gani ambayo sisi tunayakatia bima. Sisi tunakatia bima mazao yote ambayo yanahusiana na mazao yale ya chakula na mazao ya biashara. Kwa mfano mahindi, mpunga, mtama, ngano, alizeti. Of course kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia kuwa na wateja wengi sana maeneo ya Chemba na maeneo mengine ambayo tayari tumeshafanya engagement na wakulima kwa ajili ya kwenda kuwapatia huduma hizi za bima. Lakini tumekuwa tunatoa huduma za bima za kilimo kwa wilaya ya Manyoni kwa kushirikiana na kiwanda cha QStech ambacho kiko pale Manyoni ambacho kinafanya kazi na wakulima wa wilaya ya Manyoni. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha tunawafikia wananchi wengi wa kanda ya kati ili kuweza kuwapa elimu kwamba wanapokuwa wanalima basi swala la bima walipe kipaumbele ili tuweze kuwalinda. Lakini vivyo kuna mazao mengine kama vile pamba, mazao kama chai, mazao kama miwa, mazao kama tumbaku kama nilivyoeleza hapo awali ndugu mtangazaji, na mazao mengine ambayo kahawa, yote ni mazao ambayo pia tunayakatia bima ndugu mtangazaji. Kwa hiyo tunaomba nichukue fursa hii kuwakaribisha Watanzania, wakazi wa jiji la Dodoma na Watanzania kwa ujumla wanaokuja viwanja vya Nane Nane wafike banda letu lililoko hapa Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, waweze kupata elimu ya bima ili waweze kujilinda wanaofanya kilimo, basi kilimo chao kisiwe kilimo cha mazoea, waweze kujilinda dhidi ya majanga pale yanapokuwa yametokea. Lakini vile ndugu mtangazaji, tuna bima ya mifugo. Tuna bima ya mifugo. Bima hii ya mifugo kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inawalinda wafugaji, kwa sababu kilimo kinahusisha pia ufugaji. Na tumeona wafugaji wengi wanapokuwa wanafuga, wamekuwa wanafuga kimazoea. Inapotokea labda bahati mbaya ng'ombe wamepoteza maisha au wanyama wanaowafuga wamepata kifo kutokana na sababu mbalimbali, wanajikuta wamerudi, wamepata hasara na wamerudi nyuma. Sasa bima ya mifugo ni bima mahususi ambayo inamsaidia mfugaji kumlinda dhidi ya vifo vinavyotokea kwenye wanyama anaowafuga kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, ajali inatokea. Tumeona kwamba maeneo mengi wakulima wafugaji wanapokuwa wanafuga, inatokea labda ng'ombe labda anagongwa na gari au anapata ajali labda anagongwa na nyoka na anapoteza maisha. Sasa kama wanyama wanakuwa hawana bima, maana yake ule mfugaji anarudi nyuma, anapata hasara. Sasa bima kazi yake inamlinda sasa mfugaji. Inapotokea basi mfugo wake umepoteza maisha kwa sababu yoyote ile, tunamfidia. Lakini vile vile kuna vifo vingine vinavyotokana na magonjwa. Inatokea labda bahati mbaya kunatokea mlipuko wa magonjwa wa wanyama na wanyama wanakufa. Kwa hiyo kama hana bima anajikuta mfugaji amerudi nyuma. Lakini vile vile kuna vifo vinavyotokana na ushauri wa daktari, kuchinjwa kutokana na ushauri wa nani? Wa daktari. Daktari anashauri kwamba kutokana labda na magonjwa ambayo amekutana na wanyama ambao mfugaji anafuga, basi achinje. Sasa inapotokea hali kama hiyo, mfugaji kama hana bima anajikuta amepata hasara. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, kuna swala zima la wizi. Kuna majanga ya wizi yanatokea. Mfugaji labda anafuga mifugo, alafu bahati mbaya mifugo yake inaibiwa. Sasa kama hana bima, maana yake anakuwa amepata hasara. Sasa faida ya bima ya kilimo ni nini kwa mkulima? Iwe upande wa mazao, iwe upande wa ufugaji. Faida yake ni nini? Kwa nini mkulima akate bima ya kilimo? Kwanza kabisa ni chanzo cha uwekezaji. Kama nilivyosema kwamba kilimo cha biashara lazima mkulima akate bima. Sasa ili uweze kufanya uwekezaji, maanake kama mkulima amewekeza pesa yake kwenye kilimo iweze kuzaa zaidi na zaidi, lazima awe na bima. Kwa akiwa na bima ya kilimo inamsaidia kuweza kugenerate income ya kutosha kuweza kufanya uwekezaji wa kutosha kwenye sekta ya kilimo. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, inamuondolea stress mkulima. Mkulima anapokuwa amekata bima ya mifugo au hata bima ya mazao, ikitokea bahati mbaya kumetokea mabadiliko ya tabia ya nchi, anakuwa na wasiwasi kwa sababu tutamfidia kwa kumrudishia ile sehemu ya pesa aliyofanyaje, aliyowekeza kwenye nini? Kwenye kilimo. Kwa hiyo atapata mtaji wa kwenda kwenye msimu nao unaofuata. Tofauti na mkulima ambaye hana bima, kwa sababu ikishampiga pale shoti, amepata mafuriko, mazao yameharibika, hajaweza kuvuna, manake atapata hasara. Pesa yote aliyoiwekeza manake hataweza tena kuirudisha. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, bima ya kilimo au bima ya ufugaji ni moja ya chanzo ambacho kinaweza kumsaidia mkulima kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha. Benki ikiona mkulima anakata bima mazao yake anayolima, benki inapata confidence, inapata uhakika wa kumkopesha yule mkulima, kwa sababu inajua kabisa kwamba haitopoteza pesa yake ambayo inafanyaje, inawekeza kwake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaasa wakulima wote wa Tanzania, wakulima wa kanda ya kati Dodoma, wafike ofisini kwetu, wafike hapa Nane Nane, waweze kupata elimu ya bima na kukatia bima shughuli zao za kilimo wanazozifanya, ili mwisho wa siku kilimo chao kiwe ni cha biashara. Tunasema kilimo ni nini? Kilimo ni biashara.
Shukrani sana Bwana Alex Suzuguye, meneja kanda ya kati, shirika la bima la taifa. Umeeleza mambo mengi, faida na kubwa kabisa ni kwa nini mkulima ama mfugaji afike ama ajiunge na shirika lenu la bima la taifa, asiende shirika jingine. Pengine sasa kwa kumalizia, mtu anajiungaje? Huyu mkulima ama mfugaji atajiungaje na shirika lenu la bima? Lakini pia wito wako wa mwisho kabisa katika maonyesho ya Nane Nane na pengine yakiisha maonyesho anawapataje?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa maswali mazuri. Kwanza kabisa umezungumza kwa nini Mtanzania aje akate bima ya NIC na sio kampuni nyingine. Tanzania kuna makampuni ya bima 33. Lakini katika makampuni ya bima 33, NIC peke yake ndio kampuni ya bima ya serikali. Serikali haiwezi kufilisika ndugu mtangazaji. Ndio maana hili shirika hata miaka ya nyuma, miaka ya 90 wakati linateteleka, watu wote ambao walikuwa wanadai hili shirika wamelipwa. Lazima sasa hivi shirika limesimama. Na ndio kampuni ya bima Tanzania, tunasema ni the giant insurance company. Ndio kampuni ya bima Tanzania ambayo ina uwezo mkubwa wa kifedha. Sasa hivi shirika letu limefikisha thamani ya bilioni 600. Bilioni 600. Ndio maana tunaweza tukatoka mbele na kuweza kuwakatia bima wa Tanzania hata wanaofanya kilimo. Makampuni mengi ya bima hasa ya binafsi yamekuwa yanakimbia kukata bima ya kilimo kwa sababu kilimo kina hatari nyingi, kina riski kubwa. Kwa hiyo wamekuwa wanakimbia kwa sababu wanajua kabisa akikata bima ya kilimo kule watu watapata hasara na atashindwa kutengeneza faida. Lakini sisi kwa sababu ni kampuni ya bima ya serikali, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawalinda wananchi. Moja, achilia mbali kutengeneza faida, lakini pia tunawalinda wananchi wa Tanzania wasipate hasara kwenye shughuli za kiuchumi wanazozifanya. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, sisi ndio kampuni pekee Tanzania ambayo ina cheti na idhibati ya ubora ya kutoa bima za kimataifa, ISO certification. Tumekuwa vetted na International Agency na tumepewa idhibati ya ISO kwamba tunakizi vigezo vya kimataifa vya kutoa huduma za bima hapa nchini. Ndio maana unaona sasa hivi wawekezaji wanaokuja nchini wote wanakata bima ya NIC kwa sababu shirika lina miti vigezo vya kimataifa vya kutoa huduma za bima. Na tumeboresha mifumo yetu sasa hivi. Tunalipa madai ya wateja ndani ya siku 7. Mteja akipata changamoto labda ajali ya gari, ndani ya siku 7 wataalamu wetu wameshafanya assessment ya ajali na tunalipa ile claim ndani ya siku 7. Ndio maana sasa hivi unaona hata Watanzania mmoja mmoja wamekuwa wanakuja wanakata wengi bima za magari yao NIC kwa sababu shirika linafanya vizuri. Na kama nilivyosema, uwezo wa kifedha wa shirika uko vizuri. Shirika sasa hivi ukichukua mali zetu ni mara mbili ya madeni ambayo tunayo. Kwa hiyo shirika lina uwezo wa kukaa. Lakini vile vile ndugu mtangazaji, ukiachilia mbali sababu zote ambazo nimezisema kwamba kwa nini watu wakate bima na NIC kama kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha na sababu zingine. Ndugu mtangazaji, shirika letu linapatikana nchi nzima. Tunasema ile outreach yetu, availability yetu, tunapatikana kila mkoa wa Tanzania bara na visiwani. Ndio tunasema sisi ndio bima. Ukizungumzia bima unazungumzia NIC. Wengine wapo Dar es Salaam tu na kwenye baadhi ya mikoa mikubwa au majiji. NIC tunapatikana kila mkoa Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo Mtanzania anaweza akatupata mahali popote pale alipo. Lakini naomba nimalizie. Mkulima au mfugaji anapataje huduma zetu? Kwa mtu ambaye ni mkulima au mfugaji anapotaka kukata bima ya mifugo au bima ya mazao, anafanya vitu vifuatavyo. Kwanza anakuja ofisini kwetu au anaweza akatupigia simu. Tuna namba yetu ambayo inapatikana kwenye website yetu, ambayo anaweza akatupigia simu bure kabisa tukaweza kumhudumia. Lakini anaweza akafika ofisini kwetu na kupata huduma za bima popote nchini Tanzania. Kila mkoa akiuliza bima anafika. Lakini kwa upande wa jiji la Dodoma, Ofisi zetu ziko mtaa wa Mtendeni, karibu kabisa na mgahawa maarufu wa Chefu Asili au jengo ambalo zilipo ofisi za NIDA jiji la Dodoma, ambalo ni jengo letu. Kwa akifika pale ataona kuna jengo limeandikwa NIC Insurance, jengo la bima. Ataweza kutupata hapa na kupata huduma. Na anachokifanya, anajaza fomu ya kujiunga ambayo ataweka taarifa zake, analima mazao gani, analima ekari ngapi, anapatikana wapi, na baada hapo tutamtembelea na kuweza kumpatia huduma ya bima. Lakini vile vile kama anataka kufuga pia atajaza fomu ya kuweka taarifa za mifugo anayofuga. Lakini vile vile tutahitaji pia tupatie taarifa za chanjo ambazo anakuwa anafanya kwa mifugo yake, na mwisho kabisa ratiba ya yule afisa ugani au afisa mifugo ambaye amekuwa akitembelea mifugo yake kila mara kwenye sehemu ambapo anafuga. Hizo ni taarifa ambazo ni za muhimu sana kwetu, zinazotusaidia sisi kuweza kutoa huduma hiyo ya bima kwake mfugaji au mkulima anayelima mazao.
Mimi nikushukuru sana meneja kanda ya kati shirika la bima la taifa Bwana Alex Sunzuguye. Naamini kwa elimu ambayo umeitoa sasa, mkulima, mfugaji, mvuvi akikaa katathmini ataona kwa nini aje katika shirika la bima la taifa na asiende makampuni mengine. Basi kwa neno hii naamini kabisa mkulima, mfugaji, mvuvi unaweza ukafika katika banda hili la NIC hapa Nzuguni ili uweze kupata mengine mengi mazuri ambayo hujayasikia kupitia Mwangaza Digital. Mimi nikushukuru sana na nikutakie sherehe njema za wakulima.
Asante sana ndugu mtangazaji, karibu sana NIC Insurance, sisi ndio bima.
Sisi ndio bima. Asante sana.
Karibu sana.